Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatokwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na udhu, kwa sababu ndiyo mada ambayo tumeanza nayo katika vipindi vilivyotangulia, namna alivyokuwa akitawadha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana nukta nyingine, kwa sababu katika vipindi vilivyotangulia namna tulivyokuwa tukionyesha zile hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mambo ya udhu, ikiwemo hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi ya Ali bin Abi Talib na hadithi nyingine, mfano hadithi ya Miqdad ibn Madi Yakrib, hadithi nyingine za masahaba mbalimbali wakina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya kina Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ambazo zinaonyesha hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu anha na kina Abu Hurairah radhiyallahu anhum, hadithi ambazo zinaonyesha namna alivyokuwa akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja aina kwamba alikuwa anatawadha mara tatu mara tatu. Sasa je, ni lazima kila kipengele mtu atawadhe mara tatu mara tatu, au yawezekana mtu akatawadha tofauti na idadi ya mara tatu? Tukiangalia katika hadithi, ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu, ukiangalia katika Fathul Bari mujallad wa kwanza nambari 226, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba tawadda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratan marra, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasimulia sahaba mtukufu Hibrul Umma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatawadha mara moja mara moja, tofauti na hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu au hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu au hadithi ya masahaba wengine Ibn Umar, Abu Hurairah radhiyallahu anhum, wale ambao walisifu udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa na sifu katika idadi ya mara tatu mara tatu. Lakini hadithi ya Abdullah radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akitawadha mara moja mara moja baadhi ya nyakati. Kwa hiyo idadi ya mara tatu sio lazima ndugu zangu katika imani, sio lazima ndugu zangu Waislamu. Yawezekana yaruhusiwa mtu akatawadha mara moja mara moja. Maji yameshaandaliwa, Unamimina pembeni, viganja unaviosha mara moja. Unaingiza mkono kwenye maji, unachukua maji unaweka mdomoni, na mengine unapandisha puani mara moja. Unachukua maji unaosha uso mara moja. Unachukua maji unaosha mkono wa kulia mara moja. Unachukua maji unaosha mkono wa kushoto mara moja. Unachukua maji unapaka kichwani na kumalizia kwenye masikio mara moja, na kwenye mguu wa kulia mara moja, na kumalizia mguu wa kushoto mara moja. Hii ni aina ambayo kaipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba ni sheria imethibiti kutoka kwa mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kutawadha mara moja mara moja. Na hii ya kutawadha mara moja mara moja, ndugu zangu katika imani, ni sheria. Na mtu aangalie, je, mimi nikitawadha mara moja mara moja kwa kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, je, viungo vitaenea maji? Kama unaona hutoweza, basi chukua sunna ya kutawadha mara tatu mara tatu, ili usije ukaharibu udhu wako. Hadithi nyingine ya Abdullah ibn Zaidi radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawaddaa marrataini marrataini. Angalia katika Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kwamba Zaidi anasimulia kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatawadha wakati mwingine mara mbili mara mbili. Kwa hiyo tunapata hadithi, ukiziangalia hadithi zote za udhu utazikuta zimegawanyika katika sehemu tatu. Mfano hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, na hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadha mara tatu mara tatu. Riwaya nyingine, mfano riwaya ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akitawadha mara moja mara moja. Ukiangalia katika upokezi wa Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha mara mbili mara mbili. Kwa hiyo hizi njia tatu zote, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Islam, ni sunna Muislam inatakiwa awe anazitumia. Na hii njia ya kwanza, mtu akiwa ni msafi, kwa maana kuoga, na baada ya kuoga akajipaka mafuta. Akishajipaka mafuta, akitumia hii njia ya riwaya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kutawadha mara moja mara moja, ataona ni vyepesi kabisa, ataona maji yanaenea. Yawezekana kikombe cha nusu lita ukatawadha kikaenea viungo vyote vya udhu. Lakini kama umekuwa na siku hauogi, alafu mwili wako ni mgumu mgumu, kuna wengine ngozi ya mwili inakuwa ni ngumu, yani kama ngozi ya mamba au ngozi ya chura, yani ngumu, yani hata ukimwagia kikombe cha maji, yani kikombe kizima hakitoshi kwenye mguu. Sasa hapo ukitawadha mara moja mara moja hutoweza, viungo havitofika na maji vizuri. Wewe ambaye unaona ngozi yako ni ngumu, ni afadhali utawadhe mara tatu mara tatu kama ilivyothibiti katika baadhi ya riwaya. Kwa hizi njia tatu, ndugu zangu katika imani, ni sunna miongoni mwa sunna ambazo alizifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na akawafundisha maswahaba radhiallahu anhum, na maswahaba wakawafundisha matabi'i, au wakafundishana wenyewe kwa wenyewe. Wale ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha, wanawauliza wenzao namna gani alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanawaonyesha maswahaba wengine, maswahaba wanawaonyesha matabi'i, na matabi'i wanawaonyesha matabi tabi'ina, mpaka hadithi zikatufikia zama tulizonazo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti na dini nyingine, mambo yao ni munqatia, yani mambo yao yamekatika katika, lakini mambo ambayo Yamefanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka karne zilizopita, karne 14 sasa, miaka 1400 na zaidi. Mambo ni musalsal, yani mambo yanaenda yanafuatana kwa ushahidi. Huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, mpaka zama tulizonazo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mambo ya dini yetu ni mambo ambayo hayana shaka ndani yake, min awaliha ila akhiriha, mwanzo mpaka mwisho ni 100 kwa 100, hamna shaka ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala la kutawadha mara tatu mara tatu ni sunna. Jambo la kutawadha mara mbili mara mbili ni sunna. Jambo la kutawadha mara moja mara moja ni sunna. Lakini tambihi, ikiwa mtu atatumia njia ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu au baadhi ya masahaba akiwemo Abu Hurairah radhiallahu anhu ya kutawadha mara tatu mara tatu, kila kiungo unatawadha mara tatu, lakini ukifika kwenye kupaka kichwani na kwenye masikio ni mara moja. Au hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kutawadha mara moja mara moja, na ukifika kwenye kichwa na kwenye masikio ni kupaka mara moja. Au hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiallahu anhu ya kutawadha mara mbili mara mbili, lakini ukifika kwenye kichwa na kwenye masikio ni mara moja. Nitakiwa mtu awe na tambihi, azinduke kwa hili. Vile vile ndugu zangu katika imani, Imamu Ibn Hazmi katika kitabu chake kuhusiana na hadithi ambazo ni sahihi lakini zimekuja katika mfumo tofauti tofauti, akaeleza ya kwamba, akataja mlango wa kwanza katika babu sifati wudhui nabii sallallahu alaihi wasallama thalathan thalatha, akaelezea hadithi ambazo zinazungumzia udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kutaja hadithi zinazoeleza mara tatu mara tatu. Alafu baadaye akataja babu ibahati alwudu marrataini marrataini, anazungumzia hadithi kwamba ni sunna kutawadha mara mbili mara mbili. Vile vile akataja hadithi ambazo zinazungumzia ibahati alwudu marratan marrata, yani kuzungumzia inaruhusiwa mtu kutawadha mara moja mara moja. Haya ni mambo ambayo ni sahihi, hayana shaka katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna swala la istihbabi alwudu likulli swala, ni sunna kutawadha kwa kila sala. Mfano, mtu amemaliza kusali magharibi, wengi wana uwezo wa kukaa na udhu wao mpaka sala ya Isha, na unaruhusiwa kusali na ule udhu wa magharibi, hamna matatizo. Lakini vizuri zaidi ni kutawadha. Umemaliza kusali magharibi, labda ukakaa msikitini unasoma Qur'ani au unasikiliza mawaidha mpaka muda wa sala ya Isha umefika, basi ukaenda kutawadha tena, hamna tatizo. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kana nabii sallallahu alayhi wasallama yatawadda inda kulli salati, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatawadha wakati wa kila sala. Alfajiri imefika anatawadha, adhuhuri imefika anatawadha, alasiri imefika anatawadha, magharibi imefika anatawadha, isha imefika anatawadha. Ni jambo ambalo halina tatizo. Na hii hadithi ukiangalia katika Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, mujallad wa kwanza nambari 173, utakuta habari kama hizi amezieleza Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Vile vile ndugu zangu katika imani, yaruhusiwa mtu akaswali vipindi vyote vitano kwa udhu mmoja, na hii ni kutokana na uwezo wa mtu, sio kila mtu. Umemaliza kusali alfajiri, ukakaa na udhu wako mpaka dhuhuri ikafika, ukasali na ule udhu wa alfajiri, Ukakaa na udhu wako mpaka alasiri ikafika, ukasali na udhu wa dhuhuri. Ukakaa na udhu wako mpaka magharibi ikafika, ukasali na udhu wa alasiri. Ukakaa na udhu wako mpaka isha ikaingia, ukasali na udhu wa magharibi. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria na hamna shaka. Lakini wako wapi ambao wanaweza kukaa na udhu kutwa nzima? Ni wachache katika wanadamu ambaye ana uwezo kama huu. Na hili jambo aliwahi kulifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika Fathu Makkah, katika hadithi ya Buraida ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam salla salawatu yawm al-fathi biwudu'in wahid, wa anna Umar sa'alahu faqala sallallahu alayhi wasallam amdan fa'altuhu. Ukiangalia katika vitabu utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo amelifanya katika Fathu Makkah, alisali sala zote kwa udhu mmoja. Maswahaba wanamuona hatawadhi, hali ya kuwa sio kawaida yake. Maswahaba likawakera, kama ilivyokuwa hadi maswahaba wanapoona Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya kitu ambacho ni kigeni mbele yao, hawasiti kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio kama leo tunavyofanya. Inawezekana shekhe anafanya jambo ambalo linaenda kinyume na sheria, maamuma tunaona aibu kumuuliza. Nikimuuliza shekhe atachukia. Hapana, dini yetu haendi hivyo ndugu zangu katika imani. Unapoona jambo ambalo limekwenda kinyume au jambo ambalo linafanyika lakini ulifahamu, muulize yule ambaye kalifanya, hata kama ni shekhe, lakini unatumia uslubu ambao ni mzuri. Shekhe, salamu alaykum. Salam, vipi hali shekhe? Niliona shekhe kuna kitu umekifanya, sijui ni kitu kipya katika dini, maana nyewe mashekhe mna mambo mengi. Unamuuliza ili upate faida, jambo ambalo linaruhusiwa kisheria ndugu zangu katika imani, na wala usioni aibu. Ndiyo kuna kisa ambacho baadhi ya watu niliwahi kukisikia muda mrefu zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kuna mtu alikuwa anatoa mawaidha Tanzania katika baadhi ya mikoa. Sasa kaeleza ya kwamba Kenya kuna sharifu mmoja aliingia kwenye msikiti. Alipoingia msikitini, watu wanamjua kwamba ni sharifu, wakampitisha mbele akasalisha. Ilikuwa ni sala ya Aljumaa. Wakati anasalisha, yule sharifu akavua kiremba chake, halafu akaanza kupepea mbele. Anavua kiremba alafu kana kwamba utafikiri kuna kitu yuko anafukuza kwa mbele na kile kiremba, mpaka sala ilipomalizika. Watu ambao walikuwa nyuma ya imam baada ya sala wakamuuliza kusema, shekhe, tulikuona unavua kiremba alafu unafanya hivi mbele. Yaani amevua kiremba alafu akawa anafanya hivi. Wanamuuliza, shekhe, ulikuwa unafanya hivi kwa maana gani? Yule ambaye alikuwa anatoa mawaidha akasema ya kwamba eti huyu sharifu akasema, wakati nilikuwa ninasali nilikuwa naona mbwa kalbu anapita, anataka kupita kwenye kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa hiyo nikavua kiremba changu, sasa ndio nikawa nafukuza ile mbwa isipiti mbele. Wewe upo Kenya, ikiwa kisa ni cha kweli, upo Kenya, jambo ambalo linafanyika Madinatul Munawwara, eti kwamba mbwa inataka kupita mbele ya kaburi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unaona una karama za aina gani? Wewe una ibada gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe una cheo gani mbele ya Allah Tabaraka wa Taala? Sasa cha ajabu, baadhi ya watu wakaamini, wengine hawakuamini. Sasa mmoja kati ya waumini akamwarifu shekhe kwenda nyumbani kwake baada ya sala kupata chakula cha mchana. Wakaenda nyumbani, walipokaa barazani wanasubiria chakula, yule bwana akaenda akamwambia mke wake kwamba leo ilikuwa ni hatari msikitini, Shekhe alivua kiremba, ikabidi awe anafanya hivi. Tukamuuliza, akasema kwamba kuna mbwa ilikuwa inataka kupita mbele ya kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa shekhe akawa anaifukuza. Huu ni sharifu wa hatari, ana karama za ajabu, ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanamke alikuwa ni fatina, alikuwa na akili. Alichofanya, akaandaa chakula. Alipoandaa chakula, wali na nyama na nini, chakula lile sinia la chakula likawekwa mpaka barazani pale. Ni shekhe pamoja na yule mgeni na mwenye nyumba wakaanza kula. Sasa mbele ya mwenye nyumba, yule mke wake alikuwa ameweka mayai. Yale mayai alikuwa ameyafunika na wali. Kila mwenye nyumba akila anatoa yai anakula. Kila kisogea mbele anatoa yai anakula. Lakini mbele ya yule sharifu hamna mayai. Yule sharifu akasema, unanifanyia uhuni, ushenzi kabisa. Wewe unakula mayai alafu mimi mbele yangu hamna mayai. Yule bwana akaondoka, sharifu. Yule jamaa akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu umenihuzunisha, umenifedhehesha mbele ya mgeni. Umeweka mbele yangu mayai, lakini mbele yako kuweka mayai ni nyama tu za kawaida. Angalia yule mwanamke kutokana na akili aliyokuwa nayo. Nitakiwa wanawake wa Kiislamu wawe na akili. Sio kila kitu ambacho mume wako anakuambia alafu unakipokea, unakiamini, unakikubali moja kwa moja. Hapana. Kuna baadhi ya mambo ukiyapokea unayapima kwanza akilini. Yule mwanamke akasema, mme wangu, mimi nimefanya hivi makusudi. Kwa sababu gani? Uliniambia kwamba alipokuwa anasalisha aliona mbwa anataka kupita mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa hiyo mimi nikaweka mayai mbele yako ili tuone kama atayaona. Sasa huyu shekhe yupo msikitini anaona mbwa ambaye anataka kupita mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, alafu mayai yako mbele yako haoni. Huyu ni uongo mme wangu. Kwa hiyo mwanaume hapo ndio akazinduka. Kwa hiyo tunarudi kwenye mada, ndugu zangu katika imani, ni kwamba inaruhusiwa Muislamu kutawadha kwa udhu mmoja kwa vipindi vyote vya sala. Na baadhi ya vitabu wanaandika ya kwamba Al-Imamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit rahimahullahu wa radhiya anhu, ya kwamba yeye amesali kwa udhu mmoja sala 40. Riwaya nyingine zinasema kwamba alisali kwa udhu mmoja kwa muda wa miaka 40. Haya ni maneno ambayo sio maakuli, yani hata akili sio akili ya msomi, hata mwendawazimu majnun ukimwambia haya maneno hakubali. Au baadhi ya Hanafia wanafanya ghuluu katika kumsifu imamu. Kwa ndugu zangu katika imani, ni habari ambazo sio za kweli ambazo anazushiwa al-Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Ni imamu ambaye ni mujtahidi, ana elimu, lakini baadhi ya watu wanamsifu sifa ambazo hana. Kwa ndugu zangu katika imani, tunarudi katika mada ya kwamba inaruhusiwa Muislamu kutawadha kwa kila kipindi. Muda wa sala ukifika unatawadha, muda wa sala ukifika unatawadha, muda wa sala ukifika unatawadha. Au unaweza ukasali kipindi zaidi ya kimoja kwa udhu mmoja. Hili ni jambo ambalo ni la sheria, halina shaka na ndani yake, na njia zote mbili amezitumia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja katika hii hadithi ya Umar, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbona unatawadha kwa udhu mmoja? Sala zote unasali hali ya kuwa umeshatawadha, ulitawadha mara moja tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, amdan fa'altuhu, nimefanya hivi makusudi. Ili nini? Ili muone ya kwamba ni sheria. Mtu anapokuwa na udhu, labda amesali, ametawadha, akasali magharibi, alipomaliza magharibi anasubiria sala ya isha, anaruhusiwa kusali na ule ule udhu, sio lazima atawadhe. Kwa haya ni mambo ambayo ni ya sheria, ndugu zangu katika imani, na ni mambo ambayo yapo ndani ya dini yetu, na ni jambo ambalo linafaa na wala halina shaka ndani yake. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe kujiangalia, je, mimi uwezo wangu na uwezo wa kuhifadhi udhu kuanzia dhuhuri mpaka alasiri, na uwezo wa kulinda udhu wangu?
Lakini vyakula tunavyokula, mtu unakula maharage, kulinda udhu wako inakuwa ni vigumu. Mara kwa mara mtu unakuwa unajamba. Kwa hiyo inawezekana sasa mtu anakuwa iko na shaka, mimi sijajamba, niko na udhu, sala imefika, ngoja nitawadhe na ule udhu. Hapana, vizuri ni kuondoa shaka. Muislam huo unatawadha ukiwa unajijua kwamba huna uwezo wa kuhifadhi udhu. Tosheka na kutawadha. Kila kipindi kikifika unatawadha, kila kipindi kikifika unatawadha. Umemaliza kusali magharibi, kama utakuwa msikitini au utakuwa umetoka kidogo, hauna uhakika, je, udhu umetenguka au kutenguka, vizuri kuondoa shaka, nenda tena ukashike udhu, usali na udhu ambao hauna shaka ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kufanya hivi kwa kutawadha na udhu mmoja, anatufundisha ya kwamba njia zote mbili zinaruhusiwa kisheria. Kusali na udhu mmoja vipindi vyote, na inategemea na sala. Sasa ni mtu mwenyewe namna gani ataulinda ule udhu wake, au kila kipindi unatawadha, yote ni jambo ambalo ni la kisheria, jambo ambalo halina shaka na ndani yake. Hizi njia mbili Muislam anaruhusiwa kuzitumia wakati wowote, sehemu yoyote, muda wowote. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani na watazamaji wetu wa kipindi cha udhu, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tukutanishe katika kipindi kijacho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee wake zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atufishe hali ya kuwa ni Waislamu na atufufue siku ya kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala, basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.